Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Wanafunzi oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ya kuzuia na kupambana na rushwa, ikiwa ni moja kati ya ujumbe uliobebwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 chini ya kauli mbiu isemayo "Kupambana na rushwa ni jukumu langu." Tunafahamu kwamba rushwa ni adui wa haki na rushwa inarudisha maendeleo nyuma, na serikali yetu ilianzisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yaani TAKUKURU, ambayo inaendelea kufanya kazi yake vizuri, ikiwa ni pamoja na kusimamia miradi ya maendeleo, lakini pia wameingia kwenye shule za sekondari, shule za msingi pamoja na vyuo ili kuanzisha klabu hizi za kuzuia na Hii yote ni kwa ajili ya kuendelea kutuandaa sisi vijana kwenda kutoa elimu katika jamii.
kupambana na rushwa.
Ni matumaini kwamba elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa tunayoipata sisi wanaklabu tutaendelea kuitoa kwa wenzetu wanafunzi ambao sio wanaklabu, lakini pia tunasisitiza kuitoa elimu hii katika jamii zetu. Tukawape elimu hii wazazi wetu, wadogo zetu, kaka zetu, dada zetu, ili kwa pamoja tuifahamu rushwa ni nini, ina madhara gani na ni namna gani tunaweza kuepukana nayo. Tunaambiwa kwamba kupambana na rushwa ni jukumu langu, kwa sababu rushwa inatokea kila siku kwenye maeneo yanayotuzunguka. Rushwa inatokea shuleni, kwenye vituo vya afya, barabarani, maofisini na sehemu nyingine za kutolea huduma. Klabu hizi zinaendelea kuanzishwa kwenye shule mbalimbali ili basi sisi vijana tuanze kuikataa rushwa tukiwa bado mapema, tukiwa bado wadogo, kwa sababu sisi ndio tunaandaliwa kuja kuwa viongozi wa kushika nchi yetu ili kuiletea maendeleo. Kwa hiyo ni matumaini sisi wanaklabu tutakuwa ni mabalozi wazuri kupeleka ujumbe huu katika jamii. Tuwapongeze sana kwa wimbo mzuri, najua tuna vitu vingi vya kuvionyesha hapa, tuna ngoma na mambo mengine. Kwa hiyo wakati sisi tunaendelea na ratiba, basi ngoma zitaendelea na burudani zote ambazo tumeziandaa zitaendelea hapa. Bado tupo kwa muda, kwa hiyo tutakuwa pamoja tukiendelea kuangalia burudani mbalimbali. Tuwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya leo. Tunazindua klabu hii pamoja na kuwakabidhi vitendea kazi ambavyo vitawasaidia ninyi kuendelea kupata elimu zaidi, lakini vitendea kazi hivi vitawasaidia kuwaelimisha na wengine, ili kwa pamoja tuzuie na kupambana na rushwa.
Kwa mkuu wa wilaya ya Ngara, ukiwa unang'aa, ukiwa unameremeta, ukiwa unawaka, Mwenge wa Uhuru utakagua miradi sita, miradi tisa ambayo inagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 800. Nakiri kupokea wakimbiza mwenge sita wa kitaifa, nakiri kupokea wakimbiza mwenge wa mkoa, nakiri kupokea wakimbiza mwenge ambao ni wakufunzi, nakiri kupokea wakimbiza mwenge ambao ni FFU. Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Mkuu wa wilaya ya Karagwe tayari amepokea Mwenge wa Uhuru. Sasa wilaya ya Karagwe.